We kikaragosi, mpishe mjukuu wangu hapo apite.
Bibi, hivi umuogopi Mungu kwa hayo unamfanyia mjukuu wako?
Unanifundisha mimi cha kufanya? Sasa nisikilize we mjusi, mimi ni mchawi. Sasa kwa taarifa yako, nitahakikisha ukoo wote umekuwa wachawi.
Sasa wengine kama hatutaki, je, unatulazimishaje?
Wewe unadhani mimi kuwa mchawi nimependa? Siwezi pingana na hatima yangu.
Pacha, usiseme hivyo. Muogope Mungu, achana na bibi yako na michezo yake ya kuyayuka.
We, funga bakuli yako, usirudie tena kuongea kauli kama hiyo mbele yangu, maana kitachokukuta sintojali kama umefanana na mjukuu wangu.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Mjukuu wangu, muda umewadia, tuondoke zetu.
Mungu wangu.
Jamani, nani wewe umeniziba macho yangu?
Ni mimi mwanaume ambaye unazitesa hisia zake.
Nani pacha?
Hapana, main.
Nani kakwambia unishike pasi na ruksa yangu?
Epo laini. Kwani nashindwa kuwa na huruma juu ya upendo wangu kwako?
Nishakwambia mimi nina mtu. Nina mtu wangu na nampenda na sipo tayari kumchiti. Kitu gani usichokielewa hapa?
Kwa vile vimapacha vinakufanya unikatae mimi?
Of course. Alafu kitu kingine, sikiliza nikwambie, acha wivu. Mapenzi hayalazimishwi hata siku hiyo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini nakwambia kitu kimoja. Kuwa makini sana na hivyo vimapacha. Maana yake vina skendo ya uchawi mtaani kote hapo. Alafu kwani unashindwa kuwa na mtu kama mimi, eh? Kijana ambaye sina skendo yoyote chafu, eh? Mcha Mungu. Angalia vimapacha vile vichawi chawi tu. Nisikilize, nielewe basi.
Hebu niache bwana, una ustaarabu gani hapo ulipo? Kwa ustaarabu gani uliokuwa nao wewe?
Ah, sawa. Wewe kama unielewi, ipo siku utakuja kuelewa hichi ninachokiongea.
Kwenda bwana wewe.
Endelea kukaa na wachawi hapo utakuja kuniambia.
Wachawi tena? Ana maana gani kuniambia vile? Ndo kashanikata mudi, bora tu nirudi.
Hussein mjukuu wangu, leo nataka nikufundishe jinsi gani tunavyokuaga tunacheza katika nyumba za watu.
Sawa bibi, nakusikiliza. Lakini inawezekana vipi kujua kama hii nyumba inaingilika ama la?
Swali zuri sana mjukuu wangu. Yote haya tunafanya kwa kutumia nguvu za kichawi.
Na inawezekana vipi kuanga mchana kweupe pasipo na watu kutuona?
Sina muda wa kukuelekeza kwa maneno, wacha ujionee mwenyewe kwa vitendo.
Wale si wachawi. Huyu si pacha na bibi yake.
Sasa nadhani huu ndio utakuwa ushahidi wa kwenda kumuonyesha yule mwanamke.
Hussein mjukuu wangu,
Na?
inabidi twende tukatoe mazao juani mvua kabla haijanyesha.
Hapa sasa mapacha wanakwenda kuisha. Si wanajifanya wanajua kuharibu mingo za watu. Kwa ushahidi huu. Yule mtoto lazima nimng'oe.
Kama nilivyokuambia mjukuu wangu, ile nyumba ya kule bondeni pamoja na ile shamba la kule Kisara, vyote nakuachia wewe.
Lakini bibi, inawezekana vipi mimi nyumba zote ukaniachia mimi? Vipi kuhusiana na ndugu yangu mimi wewe?
Achana na hilo zezeta. Yaani unalimwendekeza hilo zezeta.
Vipi, mbona mnaniangalia?
Unafikiri sisi tumekuwekea sumu? Wala hatuwezi kufanyia namna hiyo.
Kwani vipi bibi? Shida yako ni mbona unajishtukia?
Wewe, si bibi yako huyo, mbona mjibu hivyo? Hebu kuwa na adabu bwana.
Bibi yako wewe mnakuwa wachawi.
We, ishia hapo hapo. Sitaki umjibu ovyo mjukuu wangu. Wewe unajua namthamini vipi huyu?
Lakini bibi, mbona unapenda kumpendelea ndugu yangu? Au kisa mimi sio mchawi ndio maana mnanitenga? Bado hujasema.
Yaani mpaka useme.
Achana na huyu zombi mjukuu wangu. Haya, tuendelee na leo. Haya mafunzo ya leo umeonaje?
Yaani sijawahi kufikiriaga kama uchawi mzuri kiasi kile. Yaani tunayuka nimeenjoy.
Acha bwana.
Kweli bibi, yaani mwenzako natamani hata usiku ufike. Turudi tena.
Usijali mjukuu wako. Yaani unavyonifurahisha mjukuu wangu. Natamani ningepata wajukuu wawili tu wenye akili kama zako, lakini kuliko kuwa na zezeta kama hili tulokuwa nalo hapa.
Bado hujasema. Bibi bwana.
Unakwenda wapi? Na nani amekupa ruksa ya kunyenyuka kabla yangu?
Lakini bibi nisamehe tu, shikamoo. Bibi, sasa yale maneno gani mlikuwa mnazungumza pale juu ya meza? Unadhani mimi nitapendezewa?
Nimesema rudi kabla sijaonyesha makucha yangu kwako.
Da, sawa tu, mimi niteseni tu mundani. Mimi siku nitamleta manyaunyau humu ndani.
Rudi!
We vipi? Mbona umekaa kwa kutetemeka? Umekutana na zombi nini? We zombi. Nobody ayaya.
Eko line. Yaani afadhali nimekukuta.
Wewe tena. Haya, niambie kilichokutoa kurupu kurupu mpaka hapa kitu gani?
Yaani sasa hivi nimekuletea ushahidi. Maana kila nikikwambia unanikataliaga.
Ushahidi gani?
Yaani huwezi kuamini.
Nimemkuta mpenzi wako pacha na bibi yake wanawanga nyumbani kwangu mchana kweupe.
Wewe mbona unitisha? Alafu wewe nilikwambiaje kuniletea unafiki hapa kuhusu mpenzi wangu?
Sikia, nina ushahidi wa video, ngoja nikuonyeshe. Ninavyokuambia unaona kama naongopa. Haya, ona.
Kiko wapi iko kitu, mbona sikioni?
Ukioni?
Sioni kitu chochote mimi hapa.
Jamani, jamani. Video nimerekodi mwenyewe, wamekaa pale na minguo yao ya ajabu ajabu inatisha nyumbani kwangu.
Aya, umerekodi iko wapi? Mbona sioni?
Mimi sikuongopei, nimewarekodi mwenyewe kwa macho yangu.
Kwa hiyo umekosa kitu cha kuja kuniongopea, ukaona bora uje na skendo zako za kijinga, si ndio? Nishakwambia acha kumfuatilia mpenzi wangu, yule ndo ambaye nampenda, sijui unaelewa. Afanya kuondoka. Sepa. Muangalie jitu zima ovyo, hata alijitambui. Yaani kila siku kutwa kumwandama, mwisho wa siku atakuwa kila chakula kinakaa hapa hata akifiki tumboni.
Unashtuka nini? Nakuuliza unashtuka nini? Wewe wa kiume au wa kike?
Mi wa kike. Wa kiume.
Sasa kama wa kiume kwa nini unanifuatilia?
Mimi bwana nilikuwa zangu kule, mimi sijakufuatilia mimi aka.
Nimekuona ulichokuwa unakifanya kila kitu. Kwa nini ulikuwa unaturekodi?
Kumbe umeniona. Naomba nisamehe basi.
Ukome kunifuatilia. Hili ni onyo tu, kwa sababu bibi yangu atapokujua atakumaliza.